Kuhusiana na kuuzwa kwa hisa hizo za Safaricom, haswa na mkataba ambao upo na jinsi ambavyo wanaendelea kufanya shughuli ya kukusanya maoni ya umma kuhusiana na hilo. Kumbuka ni kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook na kurasa zetu zingine za mtandao. Wizara ya Leba imeimarisha msako wa kitaifa dhidi ya mashirika ya ajira bandia kufuatia ongezeko la visa vya ulaghai vinavyowalenga Wakenya wanaotafuta ajira nje ya taifa hili, huku zaidi ya watu 538,000 wakiripotiwa kusafiri kupitia wizara hiyo na wastani watu 450 usafiri kila siku. Changamoto za ulaghai bado zinaendelea. Faith Wangari amelifuatilia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa muda mrefu sasa, wimbi la ulaghai katika ajira za ughaibuni limeendelea kuwasumbua Wakenya wengi, likivutia ndoto za mamia ya vijana na familia zao. Licha ya juhudi za serikali kukomesha hali hii, tatizo hii limeendelea na kuvuta darubini kwa wengi.
Do not travel to a job where the visa you've been given is a tourist or a visitor's visa. You should only travel with a employment visa.
Wizara ya Leba sasa imethibitisha kuwepo kwa kesi 390 za ulaghai zinazohusiana na ajira ya nje ya nchi. Kati ya kesi hizo, kesi 15 zinasubiri kufanyiwa uhakiki katika afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Zaidi ya hayo, jumla ya kesi 106 ambazo ni sehemu ya visa vilivyoripotiwa vinahusisha ajira ya usafiri, jambo linalozua wasiwasi mkubwa kuhusu uwajibikaji wa uzingatiaji wa sheria katika sekta hiyo. Uchunguzi umebaini kuwa baadhi ya watu wanaodaiwa kuwalaghai Wakenya hawajasajili katika afisi ya usajili wa biashara, hali inayozidisha ugumu wa kuwafuatilia na kuwachukulia hatua za kisheria.
The DCI have issued summons to the following individuals who happen to be a husband and wife, who between them are holding 18 million shillings belonging to the government of Kenya through the Youth Fund, which they are vanished with and which young people are waiting to be taken overseas, and that is government money. And so if you see them, tell them that they have summons, they need to report to the DCI. This is Mr. Vincent Omondi Oyugi, Mr. Vincent Omondi Oyugi and his wife Rachel Njoki Kariuki.
Hata hivyo, serikali inasema kuwa zaidi ya watu 534,000 tayari wamesafiri kwenda nchi ya nje kupitia Wizara ya Leba, huku wizara hiyo ikirahisisha wastani wa wasafiri 450 kila siku chini ya mpango rasmi ya ajira za ughaibuni.
As you take your children to the airport, ensure there you have a tourist visa, ensure an agreement was done, ensure that the National Employment Agency knows this company, knows this name. Failure to that, mwambie ngojea kidogo, because you are sending your child to danger. Kenyans have died overseas because of going to be trafficked, because ile tamaa ya kukimbia tu na haya mambo.
Faith Wangari, Runinga ya TV47.